Nikukaribishe kwenye muda mfupi sana ambao nitazungumza maneno machache sana. Ni matumaini yangu mnaendelea vizuri na harakati za maisha. Jana nilikuwa live, nilisema kuna kupunguza gharama, lakini kupunguza gharama ni kipindi kile watu wanaanza kufunga, na bahati nzuri nasikia na ndugu zetu wanaanza kufunga tarehe 18. Sina hakika, lakini nimeambiwa na wao wanaanza kufunga. Kwa hiyo punguzo litaanza kwa upande wa waumini wa Kiislamu, punguzo litaanza pale wanapoanza kufunga hadi pale wanapomaliza kufunga. Na ndugu zangu wa Kristo, punguzo litaanza pale watapoanza kufunga, watamaliza pale wanapomaliza kufunga. Punguzo litakuwa limeishia hapo. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuna utaratibu wa formula mpya kuwapa watu chai ambao wanatumia dakika 30 mpaka 60. Yule mwenye second line inakwenda mpaka utazijumlisha dakika tatu 30 mara tatu. Na nafarijika jana wale watu wawili tumepata negative, kwa hiyo bado mtu mmoja katika ile kundi walonitembelea, wanaonifuata kuja kuniambia TR Msigwa mimi bado, walikuwa wamebakia watatu, na jana nimemaliza wawili, kwa hiyo nimebakia na mtu mmoja katika kundi la watu 100. Nimefanikiwa kuwamaliza kwa kiwango hicho, kwa hiyo bado mtu mmoja. Sasa kwa kuwa Wakristo wanafunga, Waislamu wanafunga, tutakuwa wakosefu wa nidhamu kumpa mtu chai anywe katika kipindi hicho. Waumini hawa wawili wako katika masuala ya ibada. Kwa kuheshimu hilo, hatutatoa chai, ila anayetaka ataniambia TR Msigwa, mimi sifungi, nielekeze, nitamuelekeza ili aendelee na mambo yake kwake. Tutampa kipimo na tutamuelekeza kitu cha kufanya ili aendelee kufanya hivyo nyumbani kwake, sisi kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo nikaona niliseme hivyo. Kwa hiyo unaotaka kuelekezwa tumia 0752819047. Utatumia dawa ya chai siku 4, siku ya 5 utaflash, utapata negative, utaratibu mpya utaendelea kwa kipindi cha miezi 3. Baada ya miezi 3 utapima mara ya mwisho, biashara itakuwa imeisha, utaanza na utaratibu wa maisha yako mapya. Nimeona niyaseme haya katika muda huu mfupi niliopata, na huenda nitakuwa live jioni kama nitapata nafasi katika mitandao yote ya kijamii. Na mwezi mtukufu ukiingia, sintoingia tena live wala sintofanya kipindi. Ikitokea kuna jambo muhimu ninatakiwa nitolee ufafanuzi, nitalifafanua. Kama haitotokea, basi ni muda wangu wa kuwa likizo hadi mwezi huo utakapoisha. Kwa hiyo ofisi itaendelea kama kawaida. So tuna vijana wanafanya kazi na mimi nitakuwa natoa mwongozo, lakini nimeona niyaseme haya ili kuyaweka mambo sawa katika kipindi hichi ambacho nimepata nafasi ya kuzungumza. Unaweza ukawasiliana nami kupitia 0752819047 au 0713646691. Tuzungumze na TR Msigwa.